Katika mji wa Songea. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, mji wa Songea miaka 5 ya nyuma, ukitema kuanzia 2015 kuja nyuma, mitaa yenu ilikuwa hali yake ni mbaya. Mheshimiwa Rais aliyenielekeza katika ofisi yangu kuhakikisha tunafanya ujenzi wa barabara za lami za kisasa katika manispaa zote, majiji yote na halmashauri za miji, na Songea mkiwa miongoni mwao. Na ndio maana hapa Songea tumewajengea stendi, tumewajengea machinjio na mtandao wa barabara wa kilomita hizo 10. Leo hii nilikuwa katika ukaguzi wa barabara za mji wa Songea. Ndugu zangu wana Songea, hongereni, mmepata barabara nzuri sana zile zilizotengenezwa. Hongereni sana. Barabara nilizokagua, na nikupongeze mkurugenzi, nilikuwa na asesi swala zima la usafi. Nyinyi watu wa Songea ni wasafi sana sana. Naomba niwaambie, nimefurahi katika hilo, watu wa Songea ni wasafi. Lakini sasa endeleeni na swala zima la usafi. Mheshimiwa Diwani pamoja na mwenyekiti wangu wa chama ambao ilani yako ndio inatekelezeka, naomba, nimesikia yale yote mliyozungumza na hasa ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Rais amenielekeza tena ile kazi aliyoifanya miaka 5, ofisi yangu iendelee kutathmini tena kuangalia nini kitafanyika. Sasa hivi manispaa ya Songea na zingine tutaziingiza katika mradi mwingine wa miji 45 kufanya uboreshaji mkubwa wa miundombinu ya barabara. Na hapa najua leo mmenichomekea, mmenipitisha katika ile barabara. Mimi nilikuwa najua hawa watu wa Songea kipande hichi cha barabara wamenipitisha makusudi, kwa sababu wanajua wamejenga barabara zingine, kimebakia kipande hichi kidogo. Lengo kubwa ni kwamba nikiangalie, nimekiona kile kipande. Kwa hiyo naomba niwaambie mpango wa serikali katika miji 45 tunakuja kufanya kazi nyingine kubwa katika manispaa ya Songea. Kwa hiyo hilo kwanza utoeni hofu. Tunatarajia mradi huu utapokuwa umekaa vizuri sasa tutaanza utekelezaji mkubwa. Mkurugenzi, jambo hili utalisimamia vizuri katika eneo lako. Lakini kulikuwa na hoja ya vibanda hapa. Bahati nzuri mkurugenzi ameshasema tayari mpango uliokuwepo wa ujenzi wa nini wa soko hili. Lakini nielekeze mkurugenzi, sasa nendeni mkatengeneze vibanda vya kudumu hapa. Serikali kuu haiwezi kufanya kila jambo. Tutajenga barabara, tutajenga mifereji, tutajenga, lakini kama vibanda hivi vya kudumu hapa, manispaa ya Songea iende ikajenge. Na nishukuru sana kuwa mmeshaanza kuweka katika mpango. Lakini mnaweza mkabuni hivi vibanda, wakati mwingine mnaweza mkabuni hata wafanyabiashara mkawashirikisha, mkatengeneza hivi vibanda vya kudumu kwa kuwashirikisha nini wafanyabiashara, likawa jambo zuri na endelevu katika manispaa hii ya Songea. Lakini nimesikia katika ajenda ya mitaji hili, ndio maana tumetoa maelekezo katika zile 10%, lakini inawezekana nini hazitoshi kwa sababu watu ni wengi. Tunaomba tulichukue hili kwa upana wake. Lakini hata hivyo nishukuru sana kwa wazo zuri kwa mfanyabiashara wa Kariakoo ambaye anafanya biashara na watu wa wapi? Wa Songea. Sasa kwa sababu mfanyabiashara mwenzenu wa Kariakoo ameshaona jinsi gani utaratibu mzuri muwasaidia wafanyabiashara katika eneo la Kariakoo, mkurugenzi, kupitia kitengo chako cha maendeleo ya jamii, kaa na wafanyabiashara hawa, na hasa wengi nimesikia ni wasomi wa vyuo vikuu wenye digrii, muje na mpango jinsi gani ya kuwasaidia wafanyabiashara wa wapi? Wa Songea. Kama kuna vijana graduates wamemaliza vyuo vikuu ambao sasa wanafanya biashara hapa, kama ile mikopo ya 10%, sijajua hapa Songea mmetoa mingapi. Hawa ndio walikuwa ni watu wa kwanza kuwapa kipaumbele wafanyabiashara wa Songea, na hili litakuwa ni zuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Rais ameshaelekeza ile mifuko takriban 17 iunganishwe pamoja iweze kutoa tija. Mkurugenzi, ile mifuko inavyounganishwa, hawa graduate wa hapa Majengo kwanza wawe kipaumbele cha kwanza. Ukiachia ile nani 10% ya kutoka on source, ile mifuko 17 iwe mfano kwamba hapa Majengo Songea ndio iwe sehemu nini ya mfano wa kuonesha nani. Na mimi naomba niwaambie hapa Majengo nitarudi tena. Na mkurugenzi nitarudi tena inshallah, Mungu akijalia nitarudi tena. Lakini nitakuja siku hiyo kuja kuuliza, je, wafanyabiashara wa hapa Majengo baada ya kauli ya siku ile kipi kimetokea baada ya miezi 6? Nia yangu ni kwamba watu wasongee mbele. Lakini binafsi niseme kwamba kauli ile Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa chama ya kuboresha eneo hili tutafanya kila iwezekanalo. Sawa la vifaa tiba, naomba niwaambie serikali iliamua kujenga vituo vya afya 480 na ngapi na 7 vimekamilika. Na hapa na nyinyi ni miongoni mwa watu walionufaika katika eneo hilo.
Na tulijua eneo lile mtandao wake lazima kijengwe watu waweze kupata manufaa vizuri. Katika bajeti ya mwaka huu, miongoni mwa fedha tulizozitenga, ambao bajeti ya mwaka fedha 2020/21 ni kwa ajili ya kununua vifaa tiba kwa ajili ya vituo vyote vya afya na hospitali zote za wilaya. Kwa hiyo mwenyekiti wangu wa chama, ondoa hofu katika hilo. Sisi kama tuliopewa dhamana, Mheshimiwa Rais ambao ametupa tumsaidie katika ofisi yake, ndio maana hatupumziki. Leo hii tumeanza kazi saa 1:30 asubuhi. Tutahakikisha watu wa Majengo na maeneo mengine waweze kupata fursa vizuri zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako na wana Majengo wote, naomba niseme ninawapenda sana sana.
Asante sana.
Na naomba niwaambie serikali ya Tanzania ya Dr. John Pombe Magufuli haitowaangusha. Na ikiwezekana, mkurugenzi, soko hili licha mnatumia mapato yenu ya ndani, kwanza wekeni katika mradi wa miradi mikakati. Sawa? Ikiwezekana tuwatengenezee soko la kisasa sana hapa ambao hawajawahi kuliona watu wa Songea. Wekeni katika mradi mkakati. Tuwatengenezee watu wa Songea hapa soko zuri. Wekeni. Kwa nini tumetengeneza huko Kisutu? Sawa? Tumetengeneza wapi? Magomeni. Tumetengeneza pale Njombe. Ukienda Njombe utakuta soko la kisasa. Si ninapita hapo Njombe? Lile soko la kisasa liko pale Njombe. Tumetengeneza Morogoro. Hapa hatuwezi kushindwa kutengeneza.
Sisi tunayo kwenye mpango.
Na bahati nzuri mkurugenzi amesema ameshaomba mchakato huo. Tutaenda kulisimamia jambo hili. Lengo kubwa ni kwamba watu wa Majengo mpate soko zuri. Sawa ndugu.